Kituo hicho ambacho kinatoa huduma za kujifungulia wajawazito kimekuwa na ukosefu wa huduma ya maji, hali inayolazimu kina mama hao kuchukua maji kutoka nyumbani kwao kwa ajili ya kuyatumia wakiwa kituoni hapo. Diwani wa wadi ya Mbaleni Hassan Amer amebainisha kuwa matumaini ya kupatikana maji katika kituo hicho pamoja na maeneo jirani kitawapa faraja ya kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora kwa wananchi na katika maeneo karibu badala ya kufuata huduma katika hospitali za rufaa.
Changamoto ilikuwa kubwa kwa mheshimiwa mbunge, mwakilishi, lakini tukaona tutatue changamoto, tukafanya mawasiliano na wilaya, kutoka wilaya tukaenda mpaka afisi kuu, kutoka afisi kuu tukakutana na mheshimiwa Mabodi. Nashukuru Mungu, naibu katibu mkuu Mabodi akatusaidia, akatuwezesha, akatuambia mheshimiwa, mwanzo nimekuja diwani, nitakusaidieni hilo. Baada ya kufika mheshimiwa Mabodi akatuwezesha kiuchumi pale, akatupa pesa mara ya kwanza zile, ndio tufanyie kazi, tukafanyia kazi hatua iliyokuwepo, na juzi kazi tupiga simu tukachukua mara ya pili, tufanikishe majukumu yetu ya kumalizia zile pesa. Mheshimiwa Mabodi tunamshukuru sana.
Upelekaji wa huduma ya maji katika kituo hicho ni utekelezaji wa ahadi ya naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Abdallah Juma Mabodi kufuatia maombi ya wakaazi wa eneo hilo, ambapo msimamizi wa ujenzi wa kisima hicho Ramadhan Ali amewataka wananchi washirikiane kuona mradi huo unakamilika kwa wakati.
Basi ipo haja mheshimiwa labda washtue tena wale mafundi wenye kisima kile chenye maji ya kutumia nchi ya nani, sheria nzima hii ya Kitope. Naona panaleta mgogoro si mdogo. Kwa nini mwanzo yaliwezeshwa, sasa hivi yamerudi nyuma? Kama ni chombo kuharibika, basi pia tuambiwe, kwa sababu watu wanalalamika, watu wana mifereji wamevuta lakini wanalipia, hakuna maji.
Kutoka katika wadi ya Mbaleni, jimbo la Kiwengwa, mimi ni Saidi Golo wa ZBC.